Madhaifu ya kwanza ya mwanadamu tumesema anaamini kwamba yeye hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Ndio maana hata kikosea anatafuta sababu, hayuko tayari kusema nimekosa, nisamehe na nini, hayuko tayari, anaishia kusema basi yaishe. Yaani toba za watu wengi hazijanyoka, zinatafuta sababu. Na unashangaa na mtu wa Mungu aliyeokoka, wanamwambia umekosea, anasema mna ushahidi gani? Ushahidi ina maana mashahidi watatu huwaamini wote hawa watatu huwaamini. Maana shahidi wa kwanza ni Mungu aliye juu, anakufahamu nje ndani. Sasa unaposema nani alikuwepo, ina maana hata Mungu umemsahau, hakuwepo wakati unakosea. Ndio yale ya yule mtoto ameenda kuiba na baba yake. Baba anasema angalia watu kama wanakuja ili wasije wakatukamata. Katoto kakumbuka, mwalimu wa Sande alituambia Mungu anatuangalia masaa 24. Sasa baba amesema niangalie. Hey, tayari. Akasema baba tayari. Akasema ametuona. Baba akachomoka mule alimokuwa naiba akakimbia. Hakumuuliza hata ametuona nani, maana alijua sasa hapa tukianzisha kikao ndo atatuona zaidi. Twende. Wakakimbia, wanafika nyumbani. Wanasema mwanangu, hivi alisimamia upande gani? Anasema yani kwenye mti. Anasema hapana, Mungu. Nani? Mungu. Mwalimu wa Sanda alituambia Mungu anatuangalia masaa 24. Kwa hiyo uliposema tuniangalie nikakumbuka, hey, ameshatuona. Ndio maana nikakwambia twende. Baba na wewe, yani mtoto, yani tumekosa kuiba kwa sababu ya akasema alituona. Si wewe ulisema mtu yeyote atakayetuona, Mungu alituona. Sasa wewe mpaka unakosea unatafuta mashahidi.